إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho yake na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Yule ambaye atakayekuwa na takwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na kufaulu kesho akhira. Maashara almuslimin, siku moja katika mji wa Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa pamoja na masahaba, akawa katika kikao ile akaja Jibril alayhi salam. Na Jibril alayhi salam katika hali ya kuzungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasikia sauti inatoka mbinguni. Ibn Abbas asema kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, bainama Jibril qa'idun 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam sami'a naqidan min fawqi farafa'a ra'sahu. Akasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam sauti akiwa pamoja na Jibril, na sauti yenyewe ni sauti ambayo si ya kawaida, lakini sauti ikawa inatoka mbinguni. Farafa'a ra'sahu, akanyanyua kichwa chake kuangalia mbinguni. Jibril alayhi salam akamwambia, hadha babun min as-sama futiha al-yawm lam yuftah qat, hii ni moja katika milango ya mbingu imefunguliwa leo na ni mara ya kwanza toka Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi mlango huu kufunguliwa. Sasa Jibril alayhi salam ataka kujua kuna nini na ni nani ambaye anayeshuka, kwa sababu ni kawaida yake yeye ndo mwenye kushuka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyanyua kichwa, kisha katika mlango huo wa mbingu akatoka malaika ambaye hajawahi kushuka duniani, ni mara ya kwanza. Qala fanazala minhu malak, akashuka malaika kutoka mlango huo wa mbinguni. Faqala Jibril, Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni mambo ya ajabu. Qala hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qat illa al-yawm, huyu ni malaika leo ameshuka, huwa yuko mbinguni, huwa haji chini, sijui imekuwaje leo ameshukishwa.
Akasema huu ni malaika lam yanzil qat illa al-yawm, hajawahi kushuka, leo ndo mara ya kwanza. Fasallam, yule malaika akaja kwa Jibril alayhi salam na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawasalimia. Waqala, yule malaika akamwambia, abshir binuraini utituhuma lam yu'tihima nabiyyun qablak, na kubashiria kuna nuru mbili Mwenyezi Mungu amekupa, na nuru hizi mbili hakuna aliyekuwa kabla yako aliyepewa nuru hizi mbili. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam ataka kujua nuru hizi mbili ni nini. Qala fatihatul kitabi wa khawatimi suratul baqara lan taqra biharfin minha illa u'tita. Allah amekupatia nuru mbili, na hizi nuru mbili hakuna aliyepewa kabla yako, na ni dua, na mwenye na yule ambaye atakayesoma hizi nuru mbili basi atapewa yale aliyouliza. Akamwelezea ni suratul Fatiha na khawatimi suratul Baqara. Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hii ni nuru ya kwanza Allah amekupatia, na nuru hii na khairi utakayopata unaposoma suratul Fatiha Mwenyezi Mungu atakupa, na nuru hii hakuna ambaye ashai kupewa kabla yako na hakuna mfano wake. Akamweleza wa khawatimi suratul Baqara, na mwisho wa suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Akamwambia hii ndo nuru ya pili Allah amekupatia. Kisha akasema yule malaika, lan taqra biharfin minhuma, na hautasoma harfu yoyote katika haya ambayo uliletewa, illa u'tita, illa utapewa mfano wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akataka masahaba washikamane na suratul Fatiha. Na khutba yetu ya leo tutaeleza ni nini suratul Fatiha. Siku moja Abi Hurairah radhiyallahu anhu alimwambia Ubay ibn Ka'b akitaka kuwafundisha umuhimu wa suratul Fatiha. Sura hii ambayo tunaisoma kila siku mara 17 katika swala za faradhi. Ikiwa wewe swali swala zako tano kwa siku, unaswali rakaa 17, 2, 4, 4, 3 na 4. Hizi rakaa 17 lazima usome suratul Fatiha. Na hii suratul Fatiha ndo sura bora Mwenyezi Mungu ameishukisha katika Qur'ani. Qur'ani ina sura 114, lakini katika hiyo sura, katika Qur'ani nzima hakuna sura bora kuliko suratul Fatiha. Akamuita Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, na Ubay ibn Ka'b hakuna katika masahaba ambaye alikuwa anaijua Qur'ani na kuifahamu Qur'ani mfano wake. Siku moja akamuuliza Ubay ibn Ka'b, kaifa taqra fi salah, wewe unaposwali wasoma nini? Faqala ummul Qur'an, mimi nasoma ummul Qur'an, yani ndo mama ya Qur'ani, suratul Fatiha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, na kuapia kwa yule ambaye nafsi yangu imeshuka katika nafsi yangu katika mikono yake, Ma unzilat fi at-Taurat wala fi al-Injil wala fi az-Zabur wala fi al-Qur'an mithlaha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuapia kwa Allah yule ambaye anaimiliki nafsi yangu na nafsi yangu kwa katika mikono yake, akitaka nife nafa, akitaka niwe hai na bakia. Na kuapia kwa Allah ya kwamba hakuna sura na hakuna wahi iliwahi kushuka katika Taurat wala Injil Biblia wala Zabur aliyepewa Nabillahi Daud wala Al-Furqan ay Al-Quran, hakuna sura mfano wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na'am li ummi al-Quran wa innaha sab'un min al-mathani wal-Quran al-azim alladhi u'tita. Hii ndo sab'a al-mathani, aya saba hizi ambazo ziko katika suratul Fatiha, wal-Quran al-azim ambayo Allah amenipatia. Maashara al-muslimin, hakuna ambaye anayekuwa ni mwenye kushikamana na hii sura ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kumshikilia. Na si Ubay ibn Ka'b peke yake aliyekuwa ni mwenye kufundishwa sura hii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mtu yeyote anayekuwa Mwislamu, mtu yeyote ambaye anayeshikana na shahada, akisilimu mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kitu cha kwanza fundishwa ni suratul Fatiha. Kwa sababu atasali namna gani kama hajui suratul Fatiha? Na wewe kama mu'min ukiona kwamba kuna mtu ameshikiwa shahada amesilimu, wewe tafuta thawabu, sema mimi ndo nitamfundisha suratul Fatiha, kwa sababu wajua. Usimwachie hiyo thawabu imamu, wewe mwenyewe sema nitamfundisha. Kwa nini? Kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakiingia katika Uislamu alikuwa akihakikisha wawe ni wenye kujua suratul Fatiha. Siku moja kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu asema, kuntu usalli, siku moja nilikuwa naswali, nikawa nimesilimu, akaniita akaniona naswali. Fada'ani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam ujibu hatta sallait, nikawa niko ndani ya swala, ar-Rasul akaniita, lakini mimi nilikuwa ndani ya swala, sikuweza kuvunja swala. Asema nikamaliza, faataituhu, nikamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaniuliza ma mana'aka an ta'tiyani, nini kilichokuzuia nilipokuita ushindwe kuja kwangu? Faqala qultu ya Rasul Allah inni kuntu usalli, nilikuwa niko ndani ya swala. Kisha Allah ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alam yaqul Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum, je, Mwenyezi Mungu hajawaambia enyi mlioamini itikieni mwito mnapoitwa na Allah na mtume wake? Thumma qal, kisha mtume akamwambia, madamu ulikuwa waswali nitakufundisha sura bora katika Qur'an. Akamwambia, la uallimannaka a'zamu suratin fil Qur'an, nitakufundisha sura bora katika Qur'ani nzima. Kabla an takhruja min almasjid, kabla hujatoka msikitini lazima hii sura ujue. Qala fa akhadha biyadi, akanishika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kabla hatujatoka msikitini, huyu amzungumzisha yule amzungumzisha, katika hali falamma arada an yakhruj, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutoka nje ya msikiti, qultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka qulta, wewe kwa hakika umesema, la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'ani, utanifundisha sura bora katika Qur'ani yote, hakuna sura kama hiyo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, na'am, nitakufundisha ni alhamdulillahi rabbil alamin, hiya as-sab'u al-mathani wal-Qur'an alladhi wal-Qur'an al-azim alladhi utitu. Hiyo ndo sab'u al-mathani wal-Qur'an al-azim ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Masahaba wakawa wanaingia katika Uislamu, akawaambia shikamaneni na suratul Fatiha, ndiyo sura bora katika Qur'ani nzima, bali haijawahi kushuka mfano wake katika Qur'an au katika Taurat au katika Injili au katika Zaburu mfano wake. Kisha akawaambia kama ilivyopokea katika Sahihi Muslim hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ambapo imepokewa katika Sahihi Muslim, ar-Rasul akawaambia masahaba, Man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun ghairu tamam. Yoyote ambaye atakayeswali na katika swala yake hajasoma suratul Fatiha, swala yake haimo na inakuwa na kasoro na inakuwa na kasoro na inakuwa na kasoro. Maashara almuslimin, isomeni suratul Fatiha, na munapoisoma hakikisha iwe imesahihishwa, uwe ni mwenye kuisoma vizuri. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim, ukakosea ukasema sirata alladhina an'amtu alaihim, umekosea Fatiha, hauna swala mpaka useme sirata alladhina an'amta alaihim. Ijue kwamba sura hii ina umuhimu kiasi cha kuwa usipoisoma hauna swala. Ijue ya kwamba sura hii ina muhimu kiasi cha kuwa ukiisoma kimakosa pia hauna swala. Sasa wewe kuwa katika wale ambao munataka swala zenu zikubaliwe, na katika mambo yenye kupelekea swala kuwa na upungufu na kutokubaliwa ni mtu kukosea kuisoma suratul Fatiha. Leo ukifika nyumbani, kamuulize mamako, mama, hebu soma suratul Fatiha nikusikize. Kamuulize nyanyako au babu yako au bibi yako, soma suratul Fatiha nikusikize. Amekuja mwalimu nyumbani, waambie watoto, kitu cha kwanza watoto wangu nataka wajue vizuri ni suratul Fatiha, kwa sababu imefungamana na swala. Katika mambo ambayo yanahuzunisha ni kwamba nimekutana na mama mtu mzima aliyefika takriban miaka 70 na kuelekea 80, akiswali miaka mingi, na kila swala anaswali swala za faradhi na swala za sunna. Nikamwambia, emu mama, soma suratul Fatiha. Wallahi nilishtuka na nikawa ni mwenye kushangaa. Nikakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ataletwa mtu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ameswali kwa muda miaka 60. Si mtu ambaye haswali, ni mtu anayeswali, ameshikamana na swala zake tano kwa muda miaka 60, 60 good years, na hata swala moja Mwenyezi Mungu hajakubali, waliyadhu billah. Masahaba wakashtuka wakauliza, kwa nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ana upungufu katika swala yake, kisomo chake, au anavorukuu harukuu vizuri, au anavosujudu hasujudu vizuri. Mtu anakutana na Allah akifikiria kwamba analipwa thawabu kwa swala alizoswali, lakini akifika pale, fabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, wakifika pale wanaona mambo ni tofauti na vile walivyotarajia. Kwa hivyo kuwa ni mwenye kushikamana na suratul Fatiha, ujue fadla yake na ujue na muhimu wake, ujue umuhimu wake. Tunaposoma suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujibu. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu yaitikia, kwa sababu sura hii ni dua na ina maana nzito. Yaitikia namna gani? Sikizeni hadithi hii iliyopokewa na Mtume, iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia siku moja walipokuwa kiswali, akawaambia, nitaeleza namna Allah anavyowajibu unaposoma suratul Fatiha ndani ya swala. Faqala Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe wasema, qala Allah ta'ala, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini, swala nimeigawanya sehemu mbili, nusu ni yangu na nusu ni ya mja wangu. Vipi? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala sema, anaposema waliabdi ma sa'ala, na mja wangu kila anachoniomba ndani ya swala nitampatia. Fa idha qala al-abd, Allah sema mja wangu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi. Anaposema mja wa Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema, kila sifa nzuri unayofikiria Mwenyezi Mungu yuko nayo. Kama ni ukarimu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Kama ni upole, Mwenyezi Mungu ni mpole. Kama ni mwenye kusamehe, Mwenyezi Mungu asamehe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sifa nzuri yuko nayo. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake ni kwamba ya Allah, nakusifu kwa sifa zote njema, na hizi sifa zote ni za Allah Rabb, ambaye ndo mlezi, alalamin, muumba, ambaye ni muumba wa walimwengu. Unaposema hivyo katika swala yako, Mwenyezi Mungu yakujibu yasema, hamidani abdi, mja wangu amenisifu. Wa idha qala arrahmani rrahim, na ndani ya swala unaposema arrahmani rrahim, qala ta'ala athna alayya abdi, na mja wangu amenitukuza na kunisifu. Wa idha qala, na unaposema maliki yaumiddin, yaqulu Allah, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa qala marra fawada, kisha unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unaposema ya Allah, iyyaka ni wewe peke yako, na'budu tunayekuabudu, wa iyyaka ni wewe peke yako, nasta'in tunaomba msaada. Allah Subhanahu wa Ta'ala kujibu asema, hadha baini wa baina abdi, hii ni baina yangu na mja wangu, wali abdi ma sa'ala, na mja wangu chochote anachotaka nitampatia. Kisha hapo wewe wasema ndani ya swala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Kisha Mwenyezi Mungu akujibu yasema, hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al, hii ni yale ambaye mja wangu aliniuliza na mja wangu nitampatia anayotaka. Ni nini maana suratul Fatiha? Je, unapoisoma suratul Fatiha ndani ya swala, akili yako iko hapo ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yakujibu, ama wasoma suratul Fatiha bila moyo wako kuwa hadhir na akili yako kuwa hadhir? Je, wajua ya kwamba Mwenyezi Mungu yakujibu katika swala yako? Je, mwafahamu maana suratul Fatiha? Inshallah tutafafanua katika sehemu ya pili ya khutba yetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Muislamu, unaposoma suratul Fatiha ujue ya kwamba suratul Fatiha iko na aya 7, na bismillahir rahmanir rahim ndio aya ya kwanza pekee. Ndipo ukifungua katika Qur'ani nzima hakuna sura bismillahir rahmanir rahim ndio aya ya kwanza isipokuwa suratul Fatiha. Lakini ukiangalia suratul Baqara alif lam mim ndio namba 1. Ukifungua suratu Al-Imran alif lam mim ndio namba 1, wa halumma jara. Lakini suratul Fatiha bismillahir rahmanir rahim ndio aya ya kwanza. Ndipo baadhi ya ulama wakaona ya kwamba ndani ya swala bismillahir rahmanir rahim useme kwa nguvu, wengine wakasema la, unasema kwa sauti ya chini. Yote ni sawa. Unaposema bismillahir rahmanir rahim, ulama wanasema bismillah, naanza kwa jina ya Allah arrahmanir rahim, majina mawili ambayo yanawaangazia rahma za Allah. Arrahman, rahma yake ni kwa walimwengu wote, waumini, makafiri, wanyama. Rahma hii imekusanya kila kiumbe. Arrahim ni rahma ambayo ni hasa kwa waumini kesho akhira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu huwa thana. Unaposema alhamd unamtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa sifa zilizokamilika, sifa ambazo ni nzuri. Rabb ambaye ndo mlezi aliyekulea, Alalamin ambaye kullu ma siwa Allahu alalam, yoyote ambayo yaliyobakia nje ya Mwenyezi Mungu ni katika alalamin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaposema unaendelea kumsifu Arrahman Arrahim, Maliki Yaumiddin. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki, ndio mfalme, ndio mwenye Yaumiddin, siku ya Kiyama. Siku hiyo wafalme wote watakuwa chini ya Mwenyezi Mungu. Na hapa duniani ni wako wengi, lakini hawana nufudhu iliyokamilika. Lakini siku hiyo ni Allah peke yake.
Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atauliza, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm, lillahi al-wahid al-qahhar. Ufalme ni wa nani leo? Nani ndo mwenye kumiliki siku hii? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki yaumiddin, ujue kwamba siku hiyo hakuna aweza kukufaa wala anaweza kukudhuru isipokuwa Allah. Na siku hiyo ikiwa umemridhisha Mwenyezi Mungu basi utafanikiwa, lakini ikiwa hujamridhisha Mwenyezi Mungu basi utakuwa ni mwenye kuangamia, waliyadhu billah. Maliki yaumiddin. Kisha baada hapo wasema iyyaka, ni wewe peke yako, naabudu, tukuabudu wewe. Sasa wewe jiulize, wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake? Iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako tuomba msaada na usaidizi. Kisha baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, hapo unaleta haja yako, na hapa kuna faida. Unapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu, basi anza kumsifu kwa sifa zilizotukuka, alhamdulillah wathanau lillah. Ikiwa huwezi kumsifu Mwenyezi Mungu kama unavyojua au hujui lugha ya Kiarabu, msifu Mwenyezi Mungu kwa hizi aya tatu, useme alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha omba unachotaka baada hapo. Kisha baada hapo usema ihdina sirata almustaqim, ewe Mola tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim, ewe Mola tuongoze katika njia ya wale ambao uliowaneemesha. Ni nani ambayo walioneemeshwa? Allah anatueleza katika Qur'an, ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kila siku unaposema ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, wasema ewe Mola niongoze katika njia ya wale walionyoka, njia ya wale ambao ulioneemesha. Ni nani ambao walioneemeshwa? Ni mitume wa Mwenyezi Mungu waliopewa hidayah, ni ashuhada waliopewa hidayah, ni as-siddiqin waliopewa hidayah, ni as-salihin waliopewa hidayah. Kisha baada hapo wasema sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, wala usinijalie mimi niwe katika kundi ya wale ambao uliowakasirikia ama kundi ambao waliopotea. Waliokasirikiwa ni kina nani? Ni wale ambao waliopewa ilmu kisha wakakataa kufuata na wanajua kila kitu. Mfano wao ndio mfano wa Mayahudi. Au wala dhalin ni wale ambao wanaotaka uongofu lakini kwa sababu ya kupotea na kutojua wakapotea, ni mfano wa Manasara. Maashara almuslimin, katika kila swala unapokuwa ni mwenye kusoma sura hii kwa moyo wako, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu akuitikia. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akuitikia. Unaposema arrahmanir rahim, Mwenyezi Mungu akuitikia. Unaposema maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu akuitikia. Unaposema ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, Mwenyezi Mungu akuitikia. Hii ni sura ambayo hautamuomba Mwenyezi Mungu kupitia ila Mwenyezi Mungu atakuitikia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka yule malaika, ukimuomba Mwenyezi Mungu na hii sura, basi yote uliyosema katika sura hii basi itakuwa ni sababu ya wewe kupewa ulichouliza. Ahibati fillah, tujue ya kwamba Suratul Fatiha iko na siri. Suratul Fatiha ndo sura bora na hakuna mfano wake ushakaoshuka, la katika Taurat wala katika Injil wala katika Qur'an. Suratul Fatiha ni sura ambayo Mwenyezi Mungu yakuitikia. Suratul Fatiha ni sura ambayo mtu akitamka shahada kisilimu twamfundisha Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura ambayo usipoisoma hauna swala ndani ya swala yako. Suratul Fatiha ni sura ambayo ukisoma ndani ya swala yako na hujaisoma vizuri, swala yako haiko sawa. Ndio sura ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza na ndio sura bora katika Qur'an nzima. Tushikamane na sura hii, na unapoisoma katika swala jua ya kwamba Mwenyezi Mungu yakuitikia. Ibadallah, Inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma farij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin waqdi ad-dayn 'anil madinin wa fukka asra al-ma'surin warham mawta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uhu shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.